Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu anaamua kuumba, anamuumba mtu kwa sura yake, anamuumba mtu kwa mfano wake. Anasema wakatawale. Kwa assignment ya huyu mtu au kitu ambacho Mungu alikuwa anaona kinahitaji kufanyika ni uumbaji wake ukatawalwe. Lakini Mungu alikuwa anajua ili uumbaji uweze kutawalwa lazima aumbwe mtu kwa sura na kwa mfano wa yeye aliyeumba huo uumbaji ambao unahitaji kutawalwa. Kwa hiyo akamuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama, nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo kimsingi mwanadamu aliumbwa atawale kila kitu kilichoumbwa kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hilo ndo kusudi general la kumuumba mwanadamu, kila mmoja wetu ana kaportion hapo ndani katika ili kusudi la msingi la mwanadamu kuumbwa. Halijawahi kubadilika. Hata shetani alipokuja kuvuruga akamsababisha mwanadamu aasi, haikuvuruga kusudi la awali la Mungu kumuumba mwanadamu. Na Yesu anapokuja kutuokoa, anatuokoa kuturudisha kwenye hili kusudi la kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama, nchi yote pia na vyote vitambaavyo juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unapoona sayansi tiba, unaona dimension ya mwanadamu kutawala mazingira yake. Hiyo ni mojawapo ya dimension ya mwanadamu kutawala mazingira yake. Unapoona uhandisi, hiyo ni dimension nyingine ya mwanadamu kutawala mazingira yake. Hamna kitu ambacho mwanadamu anafanya ambacho hakihusiani na hii purpose ya kutawala mazingira yake na uumbaji wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Asingekuwepo mwanadamu ambaye alivumbua turubali, ina maana hapa mvua ikinyesha tunaloa wote. Sasa hii turubali inadhibiti hiyo mvua ambayo iliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili isiwe na athari kwa mwanadamu. Haina shida ikinyeshea mimea, lakini haitakiwi kunyeshea mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Zaburi sura ya 8. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Unajua, unapojua kwamba unafanya kitu with a sense of purpose, utakifanya tofauti kabisa. Amen. Daktari ambaye anatibu kwa sababu anatimiza majukumu yake ya udaktari, na daktari ambaye anajua kwamba kuna purpose anaitimiza katika kusudi la awali la Mungu kumuumba mwanadamu, hao madaktari wawili hawatibu sawa. Hawatibu sawa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na impact ya HUDUMA ambao wanaifanya katika jamii inakuwa iko tofauti sana. Huyu daktari ambaye anasukumwa na kusudi atajulikana haraka sana kwenye hiyo hospitali ambayo anafanya kazi. Atajulikana sana, haraka sana kwenye hiyo jamii anayoihudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wako madaktari ambao wanajulikana tu kwenye ile hospitali ambao wanatibu. Kuna madaktari ambao wanajulikana katika ile wilaya ambao wanatibu. Kuna madaktari wanajulikana nchi nzima. Kuna madaktari wanajulikana kikanda. Na kuna madaktari wanajulikana dunia nzima. Watu kama kina Mzee Ben Carson. Bwana Yesu asifiwe sana. Neurosurgeon yule anajulikana dunia nzima. Nini kinatofautisha kujulikana kwako? Sio akili yako. Mwambie jirani yako sio akili yako. Maana wewe unayo purpose. Kitu gani kina ile purpose inayo kudrive kufanya unachokifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati na miaka kadhaa kwenye social media, kwenye Facebook na WhatsApp na kwenye Instagram. Lakini kama it's about 2 months now, tulianza kulipia hiyo HUDUMA. Unajua unapoanza kulipia HUDUMA ya kwenye Instagram na kwenye Facebook, Facebook inahakikisha kwamba Unachokiweka kinaenda kwa watu wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Swahili speaking block, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na Congo na sehemu za Zambia, Malawi, Msumbiji, watu mpaka South Africa na Watanzania waliopo sehemu mbalimbali duniani, nimeanza kufanya impact kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninapokaa chini kuandaa shule, hata kama najua nakuja kuzungumza na watu 100, kwa sababu najua nitaiachilia kwenye social media, ninazungumza kama ninazungumza na watu ambao wako mahali popote pale duniani wanaozungumza Kiswahili, watakao kuwa wananisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Saa 7:30 mimi usingizi ulikata. Amen. Nikaamka. Na nimekuwa niko mezani kuanzia saa 7:30 usiku mpaka saa 12:45. Ndio nikaridhika kwamba nimepitia hii shule ambayo nitakuja kuishare hapa. Nikaamka, nikaanza kufanya vitu viwili vitatu, nikajiandaa, nikaja. Nilikuta tu watu wawili hapa. Nini kilinifanya niwahi kiasi hicho? Ninachokifanya ninasukumwa na purpose fulani kule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo purpose inanisaidia nipumzike kwa masaa machache na inatosha. Mimi ikifika saa 2 tayari nimeshakoroma. Nalala ili niweze kuamka saa 6 mpaka saa 7 ili nisome, ili niangalie, niingie kwenye social media networks niangalie mwitikio wa watu kwa hilo somo umekuwaje. Je, kwa kutegemeana na walivyoitikia wameelewa au inabidi hili somo nilifundishe kwa namna nyingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kupita kwenye messages za WhatsApp ambazo zimejibiwa, sizijibu, napita tu naangalia watu wanacho comment ili nijue kesho nifanye kwa ubora zaidi. Ukishakuwa unajua kwa nini uko hapa, utakuwa unafanya kwa kusudi unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nikupe siri nyingine. Unapokuwa unajua kile ambacho umekuja kukifanya na ukawa unakifanya, kile unachokifanya kwa sababu kinahitajika na watu wengi, kitasababisha kiwango cha kuzeeka kwako kipungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wangu wa mwisho sasa hivi yuko chuo kikuu. Wa kwanza anafanya masters, wa katikati anamaliza degree mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bado niko relevant, naweza nikazungumza na vijana kwa sababu there is something that is driving me. Saa ngapi nimetumia message nikakwambia utawahi? Saa 1. Yaani saa 1 nimemtumia message Elias hapa nikamwambia I say utawahi. Anasema ndio, ndo naamka. Nikamwambia utawahi kweli? Sababu nilikuwa nataka awepo mapema ili turekodi hiki ambacho tunakifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukishakuwa na purpose na kudrive, kuna discipline itakuwepo katika maisha yako ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, Zaburi sura ya 8 sasa. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 6. Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Yani this scripture is very powerful. Yani ikitoka Mungu inafuata wewe. Amemfanya mdogo punde kuliko Mungu, Elohim. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Ukishajua umevikwa taji ya utukufu na heshima, ndugu yangu, unavyopita huko barabarani ni tofauti. Ile taji ya utukufu na heshima ambayo nimevikwa inanihakikishia ulinzi wa malaika kuliko ulinzi anaopewa rais wa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huku ndani ya ufahamu wangu hata wazo halipiti kwamba inawezekana katika kuendesha pikipiki huko mtaani nikagongwa. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama Yesu alivyokuwa ndani ya kile chombo, haiwezekani kile chombo kizame. Kwa sababu cargo ambayo ile chombo ilikuwa imebeba ilikuwa too precious. Cargo ambayo nimeibeba kwa ajili ya kizazi changu ni too precious. Sio mimi nakilinda, inalindwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Kwa sababu ya alivyomuumba mdogo punde kuliko malaika. Biblia inasema kwamba mimi na wewe tumetawazwa juu ya kazi za mikono yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kwa hiyo unapofanya kile unachokifanya, hebu fahamu kwamba wewe kwanza kuna namna ambavyo uliumbwa Na namna ile ulivyoumbwa, umeumbwa na kutawazwa juu ya kazi za mikono ya Mungu ambazo uliitwa kwenda kuzihudumia, na Mungu ametiisha vitu vyote chini ya miguu yako.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.